Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Septemba 21 tena, mpenzi mtazamaji wa MCL Digital. Karibu sana katika dondoo za magazeti, na nitakaye kuletea dondoo za magazeti ya leo ambao yapo yote matatu, Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, ni mimi Alfred Zakaria. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa ni kuhusiana na ajali iliyotokea jana ya kivuko pale Kamangafeli. Inasadikika kuua watu pamoja na kujeruhi, lakini mpaka sasa idadi haijajulikana, na inavyosadikika zaidi ya watu 400 walikuwa katika kivuko hicho wakati kinazama. Habari nyingine ni kuhusiana na Mbowe pamoja na mkurugenzi wa tume ya uchaguzi NEC wamekwaruzana ama wameparuana. Sasa ili kujua ni nini ambacho kimesababisha wameparuana na wameparuana kwa namna gani, usikose nakala yako nzuri kabisa ya Mwananchi. Na habari ambayo pia ni kubwa ni kuhusiana na utetezi wa aliyekuwa mkurugenzi wa shirika la utangazaji la Tanzania TBC, Tido Mhando. Katika utetezi wake jana ameweza kumtaja rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa kwa nini amemtaja ama na mengine ni yepi ambayo ameyasema katika utetezi wake kuhusiana na rais mstaafu? Basi usikose nakala yako nzuri ya Mwananchi kwa hayo pamoja na mengine ambayo hujaweza kuyasikia hapa. Na moja kwa moja tukirejea katika gazeti la Thecitizen, habari kubwa ni kuhusiana na je, unajua kazi ya bosi mpya wa CRDB ambaye ameteuliwa hivi karibuni? Basi ili kufahamu kazi kubwa ambayo inamkabili hapo mbele, usikose nakala yako nzuri ya Thecitizen. Na habari nyingine pia ni kama kiulizo tu, lakini ni habari ambayo imechambuliwa kiundani. Je, uamuzi wa serikali kukataza matangazo ya uzazi wa mpango, hii ina maana gani kwa nchi? Thecitizen imekuletea uchambuzi mzuri kabisa ambao utakata kiu yako. Lakini habari nyingine ambayo ni nzuri ni Benki Kuu ya Tanzania pamoja na Benki Kuu ya nchi ya Zambia leo hii zinatarajia kutia saini ya makubaliano, ambapo makubaliano hayo yataziwezesha nchi hizi mbili kutumia fedha zao katika mipaka ya Tunduma pamoja na mpaka wa Nakonde. Hii ina maana Mtanzania aliyepo Tunduma na Nakonde anaweza akatumia pesa aidha ya shilingi ya Tanzania ama pesa ya Zambia. Vile vile hali kadhalika mkazi wa Zambia akifika pale Tunduma anaweza akatumia pesa ya Zambia kununua ama kufanya biashara zake zote katika mipaka hiyo. Basi hayo na mengine mengi, usikose gazeti lako la Thecitizen, ikiwa ni pamoja na kijarida cha The Beat ambacho kinazungumzia sanaa pamoja na wasanii. Tumalizie katika gazeti la Mwanaspoti ambapo habari yake kubwa ni kuhusiana na Mbelgiji wa Simba aipa kiburi Yanga. Sasa Yanga imeanza kutamba baada ya kupoteza ushindi jana katika mechi yake na Mbao pale jijini Mwanza. Basi usikose nakala yako kujua ni kwa nini Yanga inavimba kichwa. Habari nyingine ni kuhusiana na Ajibu pamoja na Shishimbi. Hawa wamepata dili jipya. Ni dili gani hilo? Basi usikose nakala yako nzuri ya Mwanaspoti. Lakini habari za kimataifa ni Ronaldo aipunguzia pressure Man U. Kwa nini? Usikose nakala yako nzuri, lakini usikose pia kusoma kijarida cha Jiachie ambacho kinakuletea habari kemkem kuhusiana na sanaa pamoja na wasanii nje na ndani ya nchi. Basi hayo na mengine mengi ambayo hujaweza kuyasikia, usikose kununua nakala yako ya Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti. Lakini pia usisahau kutembelea tovuti za magazeti haya na mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini pia usisahau kusubscribe katika video hii ili kuendelea kupata habari zingine ambazo zinakujia kila muda, kila saa, kila wakati. Basi ulikuwa na mimi Alfred Zakaria, mpaka siku nyingine, asubuhi njema.